Fanya mahojiano hapo, ukasema kwa kikosi hiki ambacho tunacho, muda wowote na saa yoyote Young Africans yaje, tunaweza kucheza naye asubuhi, tunaweza kucheza naye mchana, tunaweza kucheza naye jioni na mkamfunga. Kwa mpira wa jana, mnadhani kile ambacho ulichokuwa ukiniambia kimefeli wapi haswa? Lakini sio kufeli tu, kwa performance ambayo walionyesha Young Africans, mnadhani pengine labda mkikutana nao hata kesho mnaweza mkaclear mapungufu ambayo mlionyesha hapo jana?
Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu niko sahihi yale niliyokueleza, na wewe jana kwa macho yako na akili timamu kama ulitulia, uliona uwezo wa Simba niliokuwa na udai tucheze hata sasa hivi. Hata sasa hivi naahidi kwamba hata sasa hivi mechi ikiangusha na Simba naweza kucheza bila shida aina yoyote. Performance iliyoonyeshwa Yanga ya kawaida, Yanga wamepata ushindi kwa sababu ya kuzoeana, ni timu ambayo wako miaka miwili kwa pamoja, ndio hicho kilichowapa unafuu wa kupata goli. Lakini zaidi ya hapo siona kitu kingine kipya kutoka kwao. Lakini mimi nisifu timu yangu imecheza vizuri zaidi kwa umri wao waliokuwa nao, na mechi ya kwanza wengi ni wageni ndani ya wachezaji 13 kuja kukutana na dabi ya namna hiyo. Lakini mimi kwangu naona ni jambo jema limetokea, wameonyesha ushindani mzuri, mpira mzuri.
Waliwaimba sana wakasema kwamba ana uwezo wa kuwafunga kila mnapokutana naye, si mwingine Prince Mpumelelo Dube. Lakini hapo jana tunaona alishindwa kufanya vile ambavyo alivyokuwa akivifanya ndani ya Shefo Malone. Unadhani pengine ni dhahiri sasa ule ukuta wa Yeriko umesimama imara kweli kweli kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba?
Labda niwakumbushe tu Watanzania wanakuwa wanajisaulisha. Prince Dube si striker anayotisha ndani ya Tanzania. Tangu aje Tanzania kashawahi kuwa namba 2 mfungaji bora chini ya mtu. Hajawahi kuwa namba 1 kwenye ligi yetu. Unanielewa? Na jana alipata nafasi ya kupiga shuti moja tu kwenda kugonga mwamba, hajaonekana tena. Kwa hiyo ni wachezaji wa kawaida. Isipokuwa wamekuwa na bahati nzuri. Sijajua waandishi wa habari mnalipwa nini, mnaiandika sana na kuwapa sifa ambazo sio za kwao. Ni wachezaji wa kawaida. Jana kama ungeangalia ile mechi, kama ndugu yangu mdogo wangu Kisugu alikuwa anasema baada ya kumalizika, baada ya kushangilia wote walilala chini, wanavua viatu, wanagaragara, wanaona kwamba shughuli iliyokuwepo kwa watoto ni kubwa. Je, na ni mara ya kwanza wale watoto kucheza dabi ya namna hiyo. Tukirudi siku nyingine inakuwaje?
Walikuwa wanafanyaje baada ya mechi kuisha?
Wamekuwa kama kenge. Wamegaragara chini, wamevua viatu, kila mtu amemtazama mwenzake, vua viatu, nivulishe, nifanye hivi, nipumzike, kila mtu anaomba maji, anafanyaje? Hiyo ndio Simba Sports Club tulikuwa tunahitaji miaka yote.
Tumemshuhudia jana Edwin Balua akipewa nafasi, lakini pia ameonyesha kwa uwezo wa hali ya juu. Unadhani sasa ni wakati sahihi wa wazawa kupewa nafasi katika hizi timu kubwa ili kuhakikisha basi wanaonyesha uwezo wa hali ya juu ili siku za mbeleni tuweze kuwa na timu bora katika michuano ya kimataifa?
Ili acha niliseme, tukumbushane. Wachezaji wote wa Tanzania ambao wana kipaji, wenye talent wote, wachezaji wote wa Kitanzania wazawa, wote wako Simba Sports Club. Usimwangalie Balua peke yake. Yuko Chasabi yuko pale. Unanielewa? Yuko nani TX Kijiri.
Kijiri.
Unanielewa? Yuko hapo, yupo Kagoma. Unanielewa? Ambao unajua timu ya Tanzania watoto wenye vipaji wadogo wadogo wote wako Simba. Usimwangalie Balua peke yake. Kwa Simba imesheheni ina watu wengi sana. Tuombe muda tu ndani ya wiki tatu, ndani ya mwezi mmoja, kuna OSS yupo pale. Kwa hiyo unawajua Tanzania wote watoto wenye vipaji wanaojua mpira wako Simba Sports Club. Usimwangalie Balua peke yake rafiki yangu.
Kuna kitu ambacho kinaendelea lakini nilikuwa nakipenda tukigusie hiki. Nilishuhudia kwenye na taarifa ambazo zilizokuwepo. Simba jana wameshindwa kumchezesha Awesu Awesu pamoja na Kijili kutokana na kwamba timu ambazo wanazozitoka walikuwa wakidai ya kwamba bado hawajamalizana na wachezaji wao.
Kijili kacheza.
No, kuna mchezaji mwingine alitoka Singida, Kagoma.
Kagoma.
Wakawa wanazungumza kwamba kuna bado hawajamalizana na shauri lao linasikilizwa hapo kesho katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Hii imeonekana kama Simba kila siku inapoitwa leo inakuwa inafanya kama zile scenario za sintofahamu. Walishai kufanya hivyo kwa mchezaji ambaye alitoka Coast akaondoka, lakini pia kwa Awesu Awesu bado hawajamalizana na KMC kutokana na kesi tayari ipo kule. Unadhani shida iko wapi haswa kwa upande wa Simba wanafanya vitu kama hivi?
Mimi nina imani sana na Simba Sports Club kwa upande wa usajili. Simba hawajawahi kukosea. Nina imani sana upande wa usajili, Simba hajawahi kukosea. Tangu niipende Simba na kuijua Simba na kuishabikia Simba na kuipenda Simba, haijawahi kukosea katika usajili. Utaiangalia swala la Lawi limerudishwa Simba Sports Club, tukae na Coast. Ulisha kuona sheria namna hiyo?
Lakini hayupo Tanzania.
Atarudi, release yake lazima nitoe mimi.
Kumrelease kucheza nje mpaka nitoe mimi, bado anafanya majaribio, hajapata timu. Anafanya majaribio. Yule wakishakubaliana, wakishamhitaji lazima arudi kwangu nimpe kibarua.
Yaani
Haya masuala ya kina Kagoma, ya kina Osesi ni madogo tu yale Simba anamaliza hayo.
hawezi.
Hana shida. Simba hajawahi kukosa katika usajili. Upande huo mimi na waamini asilimia milioni, wala hakuna tatizo hilo hata kidogo.
Mnaona msimu huu sasa mnakwenda kuchukua kila kitu ambacho kilipotea katika misimu mingine iliyopita.
Kwa mpira wa jana wana Simba wote dunia nzima na Tanzania kwa ujumla wana imani hiyo kwamba uwezo ulioonyeshwa ni mkubwa, wana uwezo wa kuchukua kila kitu kilichopotea na kukirudisha katika mahala pake. Hakuna mwana Simba yote jana aliyeumia. Mimi bahati nzuri nimetoka mpirani, baada ya kutoka mpirani kaenda zangu sehemu moja nita Kisuma pale kwetu pale. Watu wote wamekunywa bia, wamestarehe, wameburudika bila stress aina yoyote, kwa sababu kila mtu ana imani, anajua kwamba mechi ya kesho watakuwa bora zaidi ya hii.
Wakawa na enjoy.
Kwa sababu tumeanza, wametuonyesha tarehe 3 mechi moja wamecheza, walivyokuja kucheza jana tarehe 8 wamekuja kivingine. Kwa hiyo tuna imani inayokuja utazidi kuimarika na kukaa pamoja na kupata ule muunganiko utatupa starehe. Mimi sina mashaka na Simba mwaka huu.
Utofauti wa Simba iliyocheza Simba Day na Simba iliyocheza jana dhidi ya wananchi, utofauti wake mmeona wapi?
Au tofauti kwamba tumekwenda kucheza dabi. Ni timu ambayo tunaojuana, ni watoto wa mjini wote tumekutana, alafu nalo wachezaji wetu ndio wamekwenda kuona ndio timu kubwa katika Tanzania. Hakuna timu kubwa, hakuna mechi kubwa mbele yao tena zaidi ya klabu bingwa au shirikisho, zaidi ya Yanga. Kwa hiyo wamejaribu kuangalia uwezo wao kuonyesha kwamba sisi tuko sawa sawa, tunaweza kumkabili mtu yoyote atakayekuja mbele yetu.
Tumzungumzie kwa kiwango kidogo alichoingia ndani ya dakika 10 Clatous Chota Chama. Mnamuona ndo yule aliyetoka kwenu ama ndo ameisha kabisa?
Sasa hapo utanikosea. Wewe bwana, mimi ni shabiki wake. Mimi ni shabiki wake na siwezi kufuta kwa yale aliyofanya akiwa Simba. Sio, nielewa? Shida ni kwamba akili inataka,
Mwili
mwili hautaki. Kasha kwenye mpira duniani wazungu wameshafanya assessment yao, wameshamaliza. Ukishakuwa na 30 tu, swala football tena wewe una. Ishabaki ni kulazimisha.
Ukishafika
30 tu. Na ndio maana alichokifanya, ameamua kutafuta timu ndogo ya kwenda ku relax, aweze kula mafao yake, bado ana vinguvu kidogo, lakini ndio hali inayomkuta, hakuna namna Chama. Mimi ni shabiki wake, ni shabiki wake sana, siwezi kumtoa.
hiyo yaani wewe shabiki wa Chama na
Yaani nimemweka kwenye kundi la wale wachezaji waliopita katika dunia hii, na yeye atabaki. Leo Aucho hayupo, sawa? Gaucho leo hayupo, Zidane leo hayupo, JJ Okocha hayupo, sina nielewa. Lakini bado tunafanyaje? Tunawaimba kwa yale waliyofanya, na huyu naye atabaki kwenye rekodi hii, lakini sasa ndio umri unafanyaje? Lakini mbadala wake yupo. Yupo bwana mdogo, jana nimemwangalia kwa ufundi sana.
Nani Fernandes?
Amna watoto mkumwangalia Jean Charles Ahoua. Watu wengi hamkumwangalia sana jana, lakini kulikuwa na mambo.
Aua MVP.
Yaani Yanga alichokifanya kwa yule mtoto ni kumgonga. Yaani kumfanyia alafu asifanye yale mambo yake, lakini alicheza mpira mzuri kwa kuona kwamba yule baadaye ni silaha ambayo inafaa ya atomic sisi kuitumia. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, yote yaliyofanyika jana tuko sawa sawa.
Lakini si unawasikia mashabiki wa Yanga wanakuambia hamwezi kuwa na mali, inawezekana hata dirisha dogo atakuja kuchukua. Wamemuona yule Fernandes,
Mwaka umechukua mchezaji gani?
so amemuondoka na Chama.
Brother, Chama amekaa ndani ya Simba miaka 6. Hakwaniwa kumchukua akiwa na umri wa miaka 18, 19, 20, wanakwenda kuchukua miaka 30. Simba ukifika 30 Simba wanaachana wewe. Watachukua kweli? Kwa sababu Simba mikakati yako ukifika 30 tu wanaachana wewe.
Ukifika sasa yule skinda kabisa yule.
Watachukua. Wamesubiri Fernando baada ya miaka 20 ngapi? 22, si ndio? Baada ya miaka 8 watamchukua.
Baada ya miaka 20, miaka 8 akifikisha tu 30.
Baada ya miaka 8 sio wanamchukua.
Lakini mashabiki wa Yanga si unawasikia hamwezi kukaa na mali. Yaani nyinyi ile mali ndo wanajiuliza ile mali mmeipata wapi?
Ndio maana nimekuuliza ni mchezaji gani wanaochukua kwetu krimu ana umri mdogo tunamhitaji sisi Simba? Si nitajie. Chama amekuja na miaka 6 na msajili. Ana miaka 6 mpaka anamaliza hapa, anasema bye bye. Wao ndio wanamchukua. Sio sisi hatukumhitaji. Kamaliza mkataba wake, kaondoka zake. Sasa naambie mchezaji gani Yanga amechukua akiwa krimu kwetu? Ndio niambie maneno hayo. Mwenye umri mdogo kama sasa wasajili hawa waje wachukue.
Kwa hiyo kwa maana hiyo Yanga
Hawezi, ana uwezo huyo Yanga ana uwezo. Yanga kama fisi.
Yanga?
Kusubiri Yanga kama fisi. Kusubiri Simba auwe mnyama au chui auwe mnyama, alambelambe akimaliza achukue.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba?
Wana Simba turejee kama tulivyorejea kuanzia tarehe 3 na jana tarehe 8. Tusapoti timu yetu kwa wingi, kwa pamoja. Simba isha kwa moja, wachezaji tu wanaonekana wana hali ya kucheza, tuwasapoti kwa nguvu zetu zote.
Ikikupa neno la kumwambia Mohamed Dewji, mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba, utamwambia nini?
Nimuombe jambo moja yule bwana, ikiwezekana afunge kabati na ufunguo arudishe kwa baba yake. Timu imeshakamilika, hatuna mapungufu.
Yaani?
Yaani afunge ile sefu, unanielewa, arudishe ufunguo kwa baba yake, kwa sababu tumeshalizika kwa yale tufanyia mwaka huu.
Mo Dewji hamna baya naye.
Hatuna ubaya naye. Brother, wewe timu yani.